Hivi yule mdogo wangu je, unamkumbuka?
Je, Jose namjua yule.
Ehe. Sasa anakaribia kwenda chuo.
Alishamaliza na shule?
Eh, amemaliza.
Ah, sio watoto wanakuwa, unajua juzi tu alikuwa anatambua sema bwa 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 bwa. Eh, okay, namkumbuka.
Eh, sasa nilikuwa naomba unisaidie kumlipia ada manake
Nataka tena nimlipia yule hana wazazi. Nyie hamna wazazi eh?
Mzazi ndio mimi mwenye afadhali.
Kwa wazazi wake ni Kwa hiyo ni yatima au wazazi wake ndio yatima?
Unajua.
Unajua kuna kitu kinanichanganya.
Wazazi wake.
Ah, kwa wazazi wake ni hawana wazazi. Yeye anao, lakini wazazi wake ni yatima.
Anao. Ndio.
Ah. Hebu ana okay, sawa.
Jose.
Ni.
Naam. Vipi?
Kaa basi hapa ungeongea na shemeji yako.
Ah, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo.
Habari ya huko bwana?
Ah, salama.
Habari ya masomo?
Ah, nzuri, tunaendelea vizuri.
Eh.
Basi mimi niwaache niende jikoni.
Aya, nani unajua nakumbuka hivi pale kwa nani kwa Mroso tunadaiwa shilingi ngapi? Ilikuwa nilichukua mara kwa vitu vya shilingi ngapi nilichukua?
17,000.
17,000.
Eh.
Nikaja baadaye tena wewe ulichukua vitu 10,000.
Mimi nimechukua kwa 10,000.
Kwa hiyo nikaja tena nikachukua tena vya 5,000. Kwa hiyo hivi 17,000, ehe, wewe msomi, hebu tuambie 17,000, kaja tena akachukua 15,000, kaja tena akachukua 7,000, kaja tena kamalizia 3,500. Hivi niweza kama shilingi ngapi hivi pale? Kwa haraka haraka.
Ah.
Eh, tupige ili nijue nampelekea Mroso shilingi ngapi. Eh. Huyu anafanya nini? Unafanya mazingaombwe?
Ah, yaani ni 17,000.
Wewe huyu ni mtu wa magic eh?
Je, hesabu ndogo pia inakushinda mdogo wangu.
17,000 ukajumlisha 15,000 tukaja tena 7,000 nikaja kutoa tena 3,500. Hiyo unapata shilingi ngapi hapo? Mimi sasa. Kwa hiyo huyu ndio ulikuwa unasema unataka tumsomeshe. Eh? Basi nakuuliza tu, ulikuwa unataka tumsomeshe huyu?
Yaani mimi hapa ndo najaribu kutoa afu nigawanye afu nije kuzidisha.
Eh.
Ah, hapa ndo natoa.
Unatoa. Ah, mimi nafikiri huyu mimi nitashindwa elimu, mimi siwezi kutoa kuchezea ada yangu mimi ndiye nikalipa kwa hichi kichwa. Yaani hesabu ndogo tu ya mahesabu ya dukani anashindwa. Sasa nitakuwa nimetupa hela. Swala la kumsomesha huyu sitaweza, nakwambia mbele yako. Kama uliniambia tu kwao ana shida, si wazazi wake ni hawana wazazi, ni yatima, mimi Unaipigaje?
Hiyo naipiga hiyo hesabu.
Ah, mimi nashindwa. Nani, hebu nimsikia niulizie watu wa MEMKWA wanaanza lini masomo. Huyu kama kumsaidia sana ataanzia MEMKWA.